Mimi nilikuwa naibu wa William Ruto na tulikosana na yeye kwa sababu ni mtu ya uongo. Kazi yake ni udanganyifu tu. Saa hii anadanganya Wakenya atawapeleka Singapore. Saa ile watoto wako nyumbani. Saa hii nimesikia ati amesema watoto wote waende shule hata wale hakuna school fees. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu ataenda shule. Hakuna mwalimu atakubalia watoto wakuje shule bila malipo because atatoa wapi pesa ya kuwapatia chakula? How do you allow children to come to school na huna pesa ya chakula? Serikali haijatuma pesa ya chakula. Yeah? Watoto hawajalipa, alafu rais anasema kila mtoto aende shule. Hiyo watoto wakienda shule watakula nini? Hiyo ni kuongea tu, anaongea na mambo ya uongo. Rais alikuwa pale Mandera July 2023 akasema barabara ya Mandera na Ramu ijengwe. Hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe. Alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million, alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah? Aya, alikuwa pale Guyu Tita water pan ya 139 million, hakuna. Unajua hii maneno ya kudanganya Wakenya, na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali yako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake. Na ameshika hao viongozi wote wanashikana na yeye kunyanyasa watu ya Northern Kenya. Alikuwa Garissa. First January alikuwa pale 2024. Our Kadera water project haijafanyika. New Tana River Bridge not complete. Alikuwa pale new chain link fence for Garissa airstrip hakuna, haijakwisha. Unaona, yeye anaenda pale anasema hii na hii na hii. Yeye alisema kutakuwa na stima, mtakuwa connected kwa national grid. Alisema national grid ile yenyewe, tuache mambo ya generator, ikuwe connected kwa watu ya Wajir, kwa watu ya Mandera. Hakuna, there is nothing. So mimi nataka niseme ya kwamba watu ya Northern Kenya, it's up to you, mjue vile mtafanya to hold your leaders to account. Mimi nitamsaidia by exposing them. All the money they have been given, nimemsomea hapa. Pesa ya CDF, constituency by constituency, nitamsomea. Na nyinyi mnipatie feedback, mniambie kumejengwa nini every constituency. Ndio tukienda hii uchaguzi, you make a decision. Kama mmechagua mtu mwaka 25, mwaka 20 hajajenga mashule na amepata pesa zaidi ya 1.8 billion, mko na biashara gani kurudisha yeye kwa ofisi? Ati wazee wamesema. Hata wazee tunataka kuomba hao, tafadhali msiketi wazee kupitisha mtu kuna kazi anafanya. Hata nyinyi wazee mkuwe waungwana, mkuwe fair to the Somali community, to the Borana community. Mkiketi mpitishe mtu negotiated democracy, sawa, kama hiyo ndio mila na desturi yenu, sisi hatuwezi pingana naye, lakini hata nyinyi wazee mkuwe fair. Kama mlisema mtu apewe miaka 5, amepata 750 million in 5 years ya CDF, 150 per year, hana shule ya kuonesha, hana chochote ya kuonesha, utaendelea namna gani tena kukutana ati wazee mpitishe achaguliwe? Lazima tuanze kuangalia mambo mpya. Na mimi nataka kuuliza vijana and professionals, please, wakati umefika sasa, hata nyinyi muamue, muokoe jamii yenu. You must save your people, you must liberate your country. Hizi vitu mpiganie na mjue ya kwamba chama ya UDA ni ya William Ruto, atapatia wale wabunge wake ambaye hakuna kazi wamefanya. Chama ya UDM amechukua, hiyo si chama yenu, ni ya.